Jumapili kama mbili zilizopita.
Jumapili kama mbili zimepita.
Ndiyo. Tulikuwa tunamalizia ibada ukawa unasema wale ambao waume zao wanaendesha magari waje hapa mbele.
Waje hapa mbele.
Ndio.
Ukawa mojawapo.
Nikawa mojawapo, nimewahi nikawa wa kwanza.
Ukawa wa kwanza.
Ndio.
Yaani uliposikia tu ukakimbia.
Ndio. Baadaye baba akasema hapa madhabahuni akiwa anaomba, hiyo kazi ambayo inaenda kuishilia haitaisha, yeye ataendelea hata Ndio.
haitaishilia.
Kweli nilipotoka hapa baada ya baba kutuombea, nikaenda nikamweleza mume wangu, akaniambia ni kweli, maana watu wamepunguzwa, wamebaki wachache. Tukaendelea, akaendelea, watu wakaendelea kupunguzwa, akawa amebaki kama watu 7 akiwepo yeye.
Kama nilivyotamka.
Ndio.
Si kama kuna watu wananielewa. Nilitamka kwamba kuna watu wanakwenda kupunguzwa mahali.
Ndio.
Na hiyo kazi inakwenda kupunguzwa watu wengi tu.
Ndio.
Lakini natamka mume wako hataenda kupunguzwa.
Ndio.
Kazi ataendelea nayo. Ulipotoka ukampigia simu akakwambia ni kweli watu wamepunguzwa.
Akaniambia mtumishi ameona, maana watu leo wamepunguzwa sana na watu wakaendelea kupunguzwa wiki hiyo.
Na wakaendelea kupunguzwa wiki hii.
Ndio.
Lakini nikatamka hapa kwamba hatapunguzwa yeye.
Ndio.
Na hajapunguzwa.
Hajapunguzwa.
Na anaendelea na kazi.
Amen.
Unabii umetimia.
Umetimia.
Si kama kuna watu wamekuja mahali hapa. Ona hizi meza hiyo. Mwambie mwenzako unabii utatoka leo. Sema basi unabii utatoka leo.
Unabii utatoka leo.
Na itatimia nilikotoka.
Na itatimia nilikotoka.
Wangapi wanaamini kuna nguvu itakwenda kufanya kazi? Mwanangu, nimetamka hapa madhabahuni.
Ndio umetamka ibada ilikuwa Ndio.
tena wakati ibada inaishilia. Nikasema hatapunguzwa.
Hatapunguzwa, haitaishilia kazi.
Hayo makofi kwani ni ya kwako? Ongeza makofi kwa Yesu iwe kwako.
Amen.
I wish, natamani watu watatu waume zao wakapandishwa viwango vya baraka.
Amen.
I wish kupitia ushuhuda huu kakaka apande level ya baraka.
Amen.
I wish kupitia ushuhuda huu kazi ziongezeke kwako. Kama kuna watu wanajua kukaribisha. Usiye na kazi natamka kazi nje. Hebu sema kazi nje.
Kazi nje.
Mwanamke huyo mume wake akakuthibitishia kabisa.
Akanithibitisha na leo amenituma mwenyewe akaniambia peleka fungu la 10 mpelekee baba.
Hayo makofi sio makofi.
Amina.
Hayo makofi sio makofi.
Amen.
Nataka watu watatu wanaosema kwa ushuhuda huu iende kwa kaka, iende kwa
Hallelujah.
mume wangu. Kama mume wako anafanya kazi mahali, natamka atapunguzwa. Endelee.
Amen.
Angalia mtu amekaa hapa, Mungu wangu. Na niliita tu watu nikasema hivyo.
Ndio.
Hukuniambia wewe.
Hatujaongea hata baba, hatujaongea.
Nilipotamka tu kakimbilia hapa.
Nikawa kwanza kuwahi.
Ukawa kwanza.
Ndio.
Achana na wale wanaovutaga miguu. Anawaza kwanza niende nisiende. Wewe ukakimbia haraka.
Ndio.
Ukakimbia hapa haraka.
Ndio.
Baada ya kukimbia ukatoka ukampigia mume wako.
Ndio.
Akakwambia ni kweli. Wengi wamepunguzwa.
Ndio, wengi walipunguzwa kwa siku hiyo.
Kwa siku hiyo?
Ndio.
Kwa hiyo wakati natoa unabii huo, watu wanapunguzwa kule.
Ndio.
Kwa hiyo nikitamka hapo ukasimama kwa niaba ya mume wako.
Ndio.
Nguvu ikasafiri. Kwa hiyo tukiwa hapa malaika akashuka ofisini.
Ndio.
Wakasema jina la huyu mwanaume mke wake yuko kule madhabahuni. Asipunguzwe, aendelee na kazi.
Amen.
Nataka nitoe unabii aliko mume wake, aliko kaka yako, malaika wafanye kazi.
I receive.
Sema basi fire, sema fire.
Fire, fire.
Sema fire.
Fire.
Sema nikiwa hapa, vitu vifanyike huko.
Nikiwa hapa,
Aya ya.
Amina.
I wish nikiwa hapa kuna wateja wanakutafuta.
Amen.
Sijui kama kuna watu wanajua kudaga. I wish nikiwa hapa kuna baraka zilikuwa kutafuta.
Amen.
I wish nikiwa hapa kuna mtu ukitoka kupigia simu akwambia aisee uko wapi.
Amina.
I wish kupitia ushuhuda huu kuna jambo la baraka litoka.
Hallelujah.
Angalia mtu amekaa pe. Nikiwa hapa kitu kifanyike kwenu.
Amen.
Nikiwa hapa wateja wakutafute.
Amen.
Nikiwa hapa nyota yako ing'ae.
Amen.
Nikiwa hapa upenyo utokee.
Amen.
Angalia mtu amekaa. Ninatabiri ukiwa hapa
Yeah.
Guse mwenzako mwambie ukiwa hapa usikae tu kwa sababu unakaa.
Ukiwa hapa Usikae tu kwa sababu unakaa.
Umesikia mwenzako akakimbia haraka.
Amen.
Tena hajaniambia. Nilisema kuna watu wako hapa. Hivi nimesemaje?
Uliita ukasema Wale ambao waume zao wanaendesha magari, ndio.
Kwanza nimewaita watu baadhi, wale watu ambao watu waume zao wanafanya kazi au ndugu zao wanafanya kazi, wanaendesha magari, waje wapi?
Ndio, wanaendesha magari. Ndio. Ndio. Waje hapa mbele.
Ukakimbia.
Nikawa wa kwanza kukimbia.
Akawa wa kwanza, akawa wa kwanza kupokea muujiza. Unajua kuna wanaofuataka tu mkumbo mpaka waone wengine wanaenda ndio naye aende. Yeye akawa wa kwanza, hakujali. Na nikatamka kwamba hatapunguzwa.
Ndio.
Nikiwa hapa wanapunguzwa watu kule.
Ndio, na mimi sikujua.
Nikiwa haukujua hata wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe hujajua.
Hapana. Sijajua.
Lakini ulisikia tu wanaendesha magari waje hapa mbele.
Ndio.
Ukakimbia.
Nikakimbia.
Na hajapunguzwa.
Hajapunguzwa baba.
Anaendelea vizuri.
Ndio, anaendelea vizuri.
Leo akakutuma.
Leo amenituma mwenyewe asubuhi akaniambia ombee fungu la 10 mpelekee baba.
Amina.
Wangapi wako tayari? Nasikia nitamke kupitia ushuhuda huu.
Amen.
So unasikia aliyeshuhudia Jumapili hapo akasema kupitia ushuhuda yule dada. Nikasema nami nitafanyeje? Nami nataka nikutamkie.
Amen.
Ushuhuda huwa ni nguvu ya kinabii.
Amen.
Ushuhuda, mtu anaposhuhudia tayari mtu anaweza akarithi ule upako.
Amen.
Ayayayayaya.
Amen.
Kupitia ushuhuda huu, mume wako kama anafanya kazi mahali, akaonekane leo, nyota yake ikaonekane leo, apate kibali mbele ya wakuu.
Amen. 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 Amen.
Wanaotumia nguvu za giza waondolewe, mume wako apande level. Aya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 . Kupitia ushuhuda huu wa usiye na kazi, kazi ionekane mahali, kaka yake apate kazi mahali, atajwe kwenye ofisi fulani, mtoto wake atajwe mahali.
Amen. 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 Amen.
Kupitia ushuhuda huu, kama mume wako anaendesha gari yuko kwenye kazi, natamka apate kibali na mshahara uongezeke.
Oh. Amen.
Aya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 . Natamka kwenu magari yakasimame.
Amen.
Natamka kwenu afya itokee kwa mzazi.
Amen.
Natamka kwenu mapikipiki yasimame.
Amen.
Natamka hiyo biashara yako, wateja wakuone wiki hii.
Amen.
Wateja wakuone wiki hii, wateja, wateja, wateja.
Woo!
Anayeloga biashara yako hataipata hiyo biashara.
Amen. Amen.
Anayekuchimbia kaburi ataingia yeye mwenyewe.
Amen. Amen.
Anayepanga mume wake afukuzwe.
Amen.
Waliopanga mwisho wa kazi umefika mwisho. Kwa nguvu ya hii madhabahu naongeza upako, kazi iendelee, kazi iendelee, ayayayaya, kazi iendelee.
Amen. Amen. Amina.
Anaendesha gari aendelee kuendesha gari, anafanya kazi ofisini, ofisi iongezeke, iongezeke.
Amen.
Hakuna kupunguzwa hapa.
Amen.
Sema wana wa Mungu, hatupunguzwagi, tunaongezewa, tunaongezeka.
Wana wa Mungu, hatupunguzwagi, tunaongezeka, tunaongezeka.
Ofisi yako ikuone, wakubwa wakuone.
Hallelujah. Amen.
Paa angani kama tai, paa angani kama tai.
Amen. Amen.
Ninasikia kuna wanaume wanacheleweshwa mishahara yao. Kuna watu wanafanya kazi mishahara inachelewa.
Amen.
Ninatamka kinabii, aliyeshika mshahara wako, anayeshika pesa yako, anayeshika haki yako, hiyo ni jasho yako, na amuru ateseka akulipe.
Amen. Napokea. Amen. Amen. Amen.
Angalia mtu amekaa pee, wewe unaenda vitu fulani, ninatamka vitu vyako vikufuate.
Amen. Amen. Hallelujah.
Kila aliyeshikilia pesa yako, hata kama ni miaka na miaka, hata kama ni siku nyingi, natamka nguvu ya kinabii, malaika waende nikiwa hapa, wapate wakose amani, usalama wao, waachie mshahara wa mume wako, waachie mshahara wa kakako, waachie pesa zako, waachie neema yako.
Amen. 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 Woo! Amen. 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 Amen.
Nyanyuka, sema I receive it.
I receive it. Amen.
Sema fire, sema fire.
Fire. Fire.
Mwangalie mwenzako, mwambie sitabaki kama nilivyo.
Sitabaki kama nilivyo.
Jamani, nikiwa ibadani natamka kitu kwa dada hapa, hajui kinachoendelea kwenye kazi ya mume wake, lakini Mungu akanionyesha, nikasema wale ambao waume zao wanafanya kazi kwenye makampuni au popote pale, wanaendesha magari, waje hapa. Maanake nimeonyeshwa kuna mtu yuko hapa anaomba kwa niaba ya mume wake, anaomba kwa niaba ya familia yake, lakini kuna jambo linaendelea. Nikaita na akasema akawa kwanza, wengine wakafuata mikumbo.
Ndio.
Ukisikiaga siku zote unabii unatamkwa, usimwangalie mtu, usimkimbia mwenyewe.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Alipotoka akampigia simu akamwambia ni kweli Mtumishi ameona hapa tulipo watu wanaendelea kupunguzwa, na nikatamka hapunguzwi, na akasema mpaka leo anaendelea na nini?
Amen. Na kazi madhabahuni mpaka kazini.
Nimetamka neno wapi? Neno likaenda wapi?
Amen.
Kuna mtu mume wake inafikia mkataba mwisho, nasikia nikutamkie mkataba unaongezeka, naenda kufanya kazi.
Amen. Amen.
Mume wake aje nyumbani, anaendelea na kazi, na safari hii pesa atakazopata zitafanya maendeleo kuliko.
Hallelujah. Amen.
Angalia mtu amekaa pe. Kila mtu kamata haya maneno, kamata haya maneno.
Hallelujah.
Ni roho ambayo itatembea.
Amen.
Wacha nitamke nguvu ya kinabii kwenye madhabahu.
Ndio.
Hata jirani zako, kaka zako wasiposema fulani amebarikiwa, afya yako itawaambia nimebarikiwa.
Hallelujah. Amen.
Hata mashemeji wasipokukubali, kazi itasema mama fulani na mume wake wamebarikiwa.
Hallelujah.
Tabasamu litasema nimebarikiwa. Nataka aliyekuja kwenye ibada hii, wanaoshindana na wewe wanakwenda kudondoka mara 7.
Amen.
Nilikutamkia kwamba ukame uondoke, utaenda kuondoka
Ndiyo. Baada ya kuteseka muda mrefu, watoto wakawa hawajaenda shule karibu mwaka mzima.
karibu mwaka Ehe.
Ndo baadaye baba, mtoto wangu nakumbuka alikuwa anakusumbua sana. Huyu yule wa kwanza akawa anakusumbua hapa madhabahuni, ukawa ananiambia ningekuwa na hela ningemsaidia.
Kweli.
Mpaka nikawa namzuia kule kwenye viti, maana kila akitoka ibadani anakukimbilia huku madhabahuni. Nikawa namshika kwa nguvu namng'ang'ania, namwambia acha kumsumbua mtumishi, maana shule utaenda. Wakakaa karibu mwaka mzima. Baadaye sasa ndo Mungu akafungua tu mwenyewe mlango, wakaja wakaenda shule.
Wakaenda shule.
Ndiyo. Baada ya kukaa mwaka mzima, watoto wako watatu wote wakawa wako nyumbani. Ikawa inaniumiza sana. Nakumbuka baba, nakushukuru sana.
Tumshukuru Yesu, sio mimi.
Nakushukuru maana sehemu yako ulinisaidia. Sehemu ya Mungu naye alinisaidia. Nakumbuka siku moja milango ilikuwa imeanguka, nikawa nalala kama nje, sehemu kama nje, maana kulikuwa na baridi sana kwenye hiyo nyumba ingine. Milango ikawa imeanguka. Nikaja ibadani, nilikuwa naumia sana. Tangu kwanza nimekuja kwa shida. Dada mmoja mke wa Aaron akageuka nyuma akaniona kama nalia, akaniambia mbona unalia? Akanitoa nje akaenda kuongea na mimi. Sasa ndo nikawa nasikia machozi yanatoka tu. Ndo baadaye sijui huyo dada alinisaidia. Alinisaidia kweli kwa sehemu yake, akanipa hela kidogo. Nilikuwa naumwa kwa ajili ya kidonda, nimepigwa baridi, kidonda cha operation na nilikuwa mzazi mchanga. Yule dada akanisaidia na mbaba mmoja ambaye alikuwa naye wakanisaidia. Baadaye nikashangaa umekuja na viongozi wako mkanisaidia sana.
Tukaweka milango nyumba.
Mkaniwekea milango.
Tukakutoa kwenye ile nyumba ambayo ilikuwa ni baridi.
Ndiyo. Na watoto wangu wakala karibu mwezi mzima kwa mlichonisaidia, maana kula yenyewe ilikuwa ni shida.
Kwa Yesu makofi, maana ndiye atendaye. Tulifanya sisi kwa Bwana.
Kwa namshukuru Mungu. Wapo wengi walionibeba, maana mtoto wangu wenyewe nilivyojifungua alikuwa sina nguo. Mama Jay hapo siku moja akanikuta hapo barabarani, mtoto hana nguo, sina nguo ya kumvalisha. Akaenda akaniokotea nguo, mtoto akastirika.
Mungu awabariki jamani, mliomtia moyo.
Yaani kwa aliyegusa maisha yangu, kwa yeyote aliyegusa, aliyeshiriki, Mungu awabariki.
Narudia, usiwahi mcheka mtu akiwa anapita kwenye mapito. Usiwahi mcheka mtu hata kama yuko wapi, ni pito tu. Hata dumu kwenye hilo pito, atatoka kwenye hilo pito. Kama unaweza kumsaidia mtu wakati anapita, msaidie. Na kama huwezi, funga mdomo.
Amen.
Usijiletee laana.
Amina.
Leo dada anasimama anamtukuza Mungu, anamshukuru Mungu. Nimemtamkia ukame unakwenda kufika mwisho. Umefika hujafika?
Umefika.
Leo anakula hali.
Anakula.
Leo anacheka hacheki.
Anacheka.
Leo anafurahi afurahi.
Anafurahi.
Hata kwako itafika zamu yako utacheka.
Amen.
Mama, aliyetenda ni nani?
Ni Mungu.
Una la kusema tena?
Hapana, nitakuja kushukuru.
Okay. Nyosha mikono nimshukuru Mungu. Namuinua mwanao mikononi mwako. Ana moyo wa shukrani. Ana moyo uliojaa furaha. Mapito aliyopitia imemgharimu maisha. Hapa aliposimama anahitaji tena neema. Kwa ushuhuda huu, kipindi walichopita inatosha.
Huu moyo wa kushuhudia ni moyo wa sifa na shukurani. Naomba idara ya sifa ya malaika wajiandae kupokea hizi sifa, maana hatuchukui hata tone. Jemedari wa vita tukiwa hapa, kwa kinywa chake aliyeshuhudia akasema, nilitamka ukame ufike mwisho, na leo anashuhudia, wanacheka, wanafurahi, na ni kanuni yako Bwana, watoto wako wacheke na kufurahi. Ninatamka kupitia ushuhuda huu, mume wako fahamu ziongezeke, neema iongezeke, kibali kiongezeke, asiwahi kosa kazi, milango iongezeke. Na waliomsema wakamcheka wakasema huyu amefika mwisho, ninatamka sio mwisho, ni mwanzo wa baraka zake kuongezeka, ni mwanzo wa baraka kuongezeka, ni mwanzo wa upenyo kuongezeka. Nikiwa hapa nasafiri mpaka kwenye hiyo kazi, kazi haitakatika kwake. Na amuru mikono yake amiliki fedha, amiliki baraka, arudi kwenye position ambayo adui alikuwa amemwondoa. Imekuwa na Mungu akawafunike. Imekuwa. Amen. Mungu akubariki. Amen.